يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن.
Habari ya sasa mpenzi msikilizaji, ninaamini ubuheri mwenye afya njema.
عين فيض الله
Ikiwa imetimia saa 2:07 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki. Leo msikilizaji, hatutakuwa na kadi, tutakuwa na kipindi maalum. Hivyo niendelee kukusihi usitoke kando ya redio yako. Akukuletea kipindi hiki maalum, jina langu ni Gladys Mapeka. Ninakusihi msikilizaji tuweze kwenda wote pamoja, lakini studioni leo nitakuwa nina mgeni. Mgeni huyu yeye atajitambulisha yeye anaitwa nani na anatokea wapi.
يا بحر فضل المنعم
Karibu.
Asante. Mimi ni Bakri AbediKaluta, ni Sheikh wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, nikiwa naongoza kitengo cha dawati la Kiswahili ambacho kinatafsiri vitabu kutoka lugha za kigeni kuja katika Kiswahili.
المنان، تهوي إليك الزمر بالكيزان. بحر فضل
Umejaribu kujieleza, umetambulisha jina lako, lakini unasema uko kwenye
المنان، تهوي إليك الزمر بالكيزان،
Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa kitengo cha dawati la Kiswahili ambacho ni kitengo kinashughulika katika kutafsiri vitabu kutoka lugha za kigeni kuja katika Kiswahili, vitabu vya jumuiya.
تهوي إليك الزمر بالكيزان.
haya, unatafsiri vitabu vya jumuiya. Msikilizaji atakuwa ametega sikio lake aweze kusikiliza huyu mgeni anayeongea katika umaridadi huu ni nani hasa na nini alichonacho.
يا شمس ملك الحسن والإحسان، نورت وجه البر والعنوان.
Pengine mimi nisile sana muda wako, nikuachie nafasi tuweze kuendelea. Msikilizaji, baadaye utapata wasaa wa kuweza kuuliza maswali kupitia 0689602024. Basi muda huu ni vizuri wale wenye kuweka vocha tukaweka vocha, alafu utakapokuruhusu basi utaweza kupanda hewani na kuuliza maswali unatatizika wapi baada ya kusikiliza mada.
شمس ملك الحسن والإحسان، نورت وجه البر
Msikilizaji atataka kufahamu mgeni wangu una mada ipi leo?
Leo kwa hakika nimetayarisha mada ya Nabii Isa alayhi salam, mwana mfalme wa amani.
والعنوان، نورت وجه البر والعنوان.
Tuweze kula kuhusiana na mwanamfalme wa amani. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana. Wabillahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك القدر الذي أسبغ،
Kwa hakika mada ambayo nimeitayarisha leo inamhusu mtu muhimu sana katika historia ya mtu ambaye katika ulimwengu wetu wa leo ana athari kubwa sana katika idadi kubwa sana ya watu duniani. Huyu si mwinginewe ila ni Nabii Isa alayhi salam, ambao ndugu zetu wanamwita kama Yesu Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake.
أمة وأمة قد أخبرت من ذلك القدر الذي أسبغ،
Mwenyezi Mungu amewaandaa mahsus manabii wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kustawisha amani, upendo na maelewano duniani.
ذلك القدر الذي أسبغ.
Na katika kufanikisha hili, kwa hakika kulikuwa na changamoto nyingi sana. Na hawa watu Mwenyezi Mungu amewaandalia mwanzo uliotakasika wenye heshima.
يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران.
Tunaona kabisa kwamba Isa bin Mariam ni nabii ambaye alizaliwa na mama aliyekuwa mcha Mungu wa daraja la juu sana. Tunaposoma Qur'ani tukufu tunaukuta mwanzo wa Isa bin Mariam kama unavyotajwa ndani ya sura Maryam kuanzia aya 17.
يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wadhkur fil kitab Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya.
وتألما من لوعة الهجران.
Na umtaje Mariamu kitabuni alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki na akaweka pazia kujikinga nao, kisha tukampelekea malaika wetu aliyejimithilisha kwake kama mtu kamili.
وأرى القلوب لدى الحناجر قربة، وأرى العيون فيها العينان.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehma aniepushe nawe ikiwa umetakasika.
القلوب لدى الحناجر قربة، وأرى العيون فيها العينان.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote, wala mimi si asherati? Malaika akasema, ni kama hivyo Mola wako amesema, haya ni rahisi kwangu, na ili tumfanye ishara kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, na ni jambo limekwisha hukumiwa.
فيها العينان. يا من بدا في نوره وضيائه كالنجم ونور اللواني.
Basi akabeba mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pambali. Kisha uchungu kampeleka penye shina la mtende, akasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa sahau iliyosahauliwa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake, usihuzunike, hakika Mola wako ameweka kijito chini yako, na ulitikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
بدا في نوره وضيائه كالنجم ونور اللواني.
Basi ule na unywe na uburudishe macho, na kama ukimwona mtu yeyote useme, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mungu wa rehema ya kufunga somo, kwa hiyo leo sitasema na mtu.
ونور اللواني.
Sasa hapa tunaona mwanzo kabisa wa Hadhrat Isa bin Mariam ulikuwa ni mwanzo wa namna gani?
يا بدرنا يا آية الرحمن، أهلا الهدى وأشجع الشجعان.
Ulikuwa ni mwanzo mtakatifu kabisa, haukuwa na dosari. Wana wa Israeli Walikuwa wamekwisha kwenda mbali sana na mafundisho ya Musa, wakawa wamegawanyika makundi zaidi ya 72, zaidi ya 70, kama makundi 72, kila moja likitoa maelezo na fafanuzi kivyake, na matokeo yake wakawa wamekwenda mbali sana na mafundisho ya Taurati.
لنا يا آية الرحمن أهدى الهدى وأشجع الشجعان، أهدى الهدى وأشجع الشجعان.
Na baada ya kwenda mbali, Iblisi akaingia, na matokeo yake akaingiza hali ya ukosefu wa amani, vurugu, madhambi na maasi, na kumuudhi Mwenyezi Mungu na kumshirikisha na Mwenyezi Mungu. Wote tunaelewa kwamba Musa alayhi salam alipokuja alikuta wana wa Israeli kwa miaka kadhaa, kwa karne kadhaa walikuwa chini ya athari ya utumwa.
إني أرى في وجهك المتهيئ شأنا يفوق شمائل الإنسان.
Kwa hiyo alipookoa kutoka utumwani kwa Firauni, zikateremshwa pale sheria za Taurati ambamo ndani yake kulingana na Qur'ani tukufu tunaambiwa kwamba mlikuwa na sheria za jino kwa jino, jicho kwa jicho na kadhalika.
إني أرى في وجهك المتهيئ شأنا يفوق شمائل الإنسان.
Hizo ni sheria za kisasi. Lakini pia Qur'ani inatueleza kwamba hata sheria za kusamehe pia zilikuwemo. Lakini wakati ule kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanyonge mno, Nabii Musa akawa ameweka mkazo zaidi katika zile sheria za kisasi ili kujenga ujasiri na kuondoa ile hali ya unyonge, kwa sababu mtu mnyonge mwoga, yeye anaweza kusema nimesamehe, lakini kwa hakika anaogopa hajasamehe.
يفوق شمائل الإنسان. لقد تفاء علمها وبصدقهم وتعجبت معهد الأوان.
Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam wakati ule akawa amesisitiza sana zile sheria za kisasi. Hizi za kusamehe zilikuwepo, lakini hakuzifuta. Sasa hawa Wayahudi wakaendelea hivyo, mitume wengi wakaja baada yake kuja kuongoza katika njia sahihi.
لقد تفاء علمها بصدقهم وتعجبت معهد الأوان.
Walikuwa na mioyo mishupavu sana, na walianza kuonyesha uasi tangu wakati wa Nabii Musa mwenyewe. Ikafika zama ili fundisho la kusamehe wakaliona ni fundisho moja dhaifu sana, la unyonge sana, wakalifuta, bakia tu jino kwa jino, jicho kwa jicho.
وتعجبت معهد الأوان.
Wakati Yesu au Nabii Isa alayhi salam alipofika, akawakuta wana wa Israeli wamekuwa shupavu kiasi hichi, kiasi kwamba jino ikawa si jino kwa jino tena, bali wakawa matendo yao na mielekeo yao na mienendo yao ikawa ndio hivi kwamba jino kwa meno, jicho kwa macho.
قد آثروا وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان. قد آثروا وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من حلقة الإخوان.
Kwa hiyo Myahudi mmoja akiuawa, basi lazima atalipiza kisasi, lazima waue 10 zaidi au na kadhalika na kadhalika. Ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Yesu au Isa bin Mariam alayhi salam wakati ule kuja kuwarudisha sasa katika mafundisho yale ambayo waliyafuta ya kusamehe.
وتباعدوا من حلقة الإخوان.
Wakati ule akaona kwamba haya ni mafundisho mapya, lakini akamwambia mtu akikupiga kofi shavu hili, basi mwekee na shavu la pili.
قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرأوا من كل نجد ثاني.
Haya wakaona ni mafundisho ya kipuzi, wakampinga sana. Kaona kwamba huyu kama amekuja kubadili mafundisho, lakini hapana, Mwenyezi Mungu alimleta kuja kustawisha amani ambayo huwa inakuwa ni chimbuko la manabii wote wanaotumwa na Mwenyezi Mungu.
قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرأوا من كل نجد ثاني.
Kwa hiyo akatilia sana mkazo wa fundisho hili la amani, lakini Wayahudi kutokana na uasi uliokuwa umekithiri miongoni mwao, wakamwona huyu kama anabadili mafundisho, wakamwona kama huyu amekwenda kinyume kabisa na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambayo inahitaji kisasi, kisasi tu, yale ya kusamehe tayari, kwa sababu walikuwa wameshafuta.
وتبرأوا من كل نجد ثاني.
Wakaona kwamba haya ni mapya anayotuletea Yesu, lakini kwa hakika hayakuwa mapya.
ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوتار.
Mwenyezi Mungu alimfunulia uhakika kwamba haya mambo pia kusamehe pia yalikuwepo. Kwa hiyo hawa watu wameshakuwa shupavu sana, kwa hiyo warudishe katika hali ile ya katikati, ili amani, upendo viweze kustawi duniani.
ظهرت عليهم بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوتار.
Na tunaona kwamba Yesu alijitahidi sana katika hali, na Wayahudi wakawa hawamuelewi, wakamwona huyu kama anajaribu kupotosha, wakamwona huyu kama na kufuru. Wote tunaelewa kwamba maandiko matakatifu huwa yanakuja na lugha za mafumbo na methali, na Yesu alitumia sana lugha za mafumbo, na lugha za mafumbo kwa hakika zimo sana katika maandiko matakatifu, na ndani yake kwa hakika mnakuwa na hazina za busara na hekima kubwa sana.
وتمزق الأهواء كالأوتار. في وقت تلقيح الليالي منذر والله نجاهم من الطوفان.
Hazina ya kiroho inakuwa imefichika ndani yake kiasi kwamba inakuwa vigumu hata watu kuweza kuifuta au kuibadili yale ambayo yanakuwa katika mafumbo.
في وقت تلقيح الليالي منذر والله نجاهم من الطوفان.
Kwa mfano, Yesu aliwahi kuambia wana wa Israeli safari moja kwamba katika lugha hii hii ya mafumbo kwamba mimi na Mungu tu umoja. Hawa wakamwona na kufuru. Walikuwa watu hamaki sana, watu wenye hasira sana, yaani kama vile tunavyoona leo hawa watu wenye misimamo mikali ya kidini, fundamental au wapita kiasi.
والله نجاهم من الطوفان.
Ilikuwa Wayahudi wakati ule wa Nabii.
قد هامهم للأناس وطيمهم فتفيأوا بعناية المنان.
Basi wakachukua mawe, kaanza kutaka kumpiga eti tu kwa sababu kasema mimi na Mungu tu umoja. Hawakutaka kujua sababu, na mwisho akasema, jamani, kwa nini mnataka kunipiga kwa mawe? Akasema tunakupiga mawe kwa sababu ya kufuru. Wewe ulio mwanadamu unasema Mungu.
قد هامهم للأناس وطيمهم فتثبتوا بعناية الإيمان،
Akasema hapana, nyinyi hamuoni imeandikwa katika vitabu vyenu kwamba mimi Ninyi miungu? Ikiwa wale waliotenda kazi njema za Bwana waliitwa miungu, sasa nyinyi mnaona ajabu mimi kuitwa mwana wa Mungu. Sasa hiyo ilikuwa ni lugha mafumbo, hawakuelewa, lakini reaction yao ilikuwa nini?
فتثبتوا بعناية الرحمن.
Walishika mawe. Baadaye imeandikwa kwamba baada ya kuelewa na wale watu walikuwepo pale wakawa wamelielewa, wakashindwa kumfanyia fujo sana, wakiogopa wale makutano, kwa sababu watu wakishaelewa kwamba haya ni mafumbo.
وهب اللئام رسوبهم وعقارهم، فتهللوا بجواهر القرآن.
Lakini lugha aliyotumia ni nini? Aliwaelewesha kwa upole na kadhalika. Sasa hawa Mayahudi ambao kwa hakika amani kwao ilikuwa si kitu ambacho wanakipenda, wakafanya njama za kutaka kumuua Isa bin Mariam.
وهب اللئام رسوبهم وعقارهم، فتهللوا بجواهر القرآن، فتهللوا بجواهر القرآن.
Alafu kumuua kwenyewe sio kumuua kule kwa kifo cha kawaida, walitaka wamuue kifo ili wauthibitishie ulimwengu kwamba huyu hakuwa nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu. Wakataka wamuue kifo cha laana cha kumfisha msalabani. Yesu alipogundua mpango wao huu, alifanya maombi makubwa sana.
كسروا بيوت نقوشهم وتبادروا لتمتع
Siku moja kabla alikwenda katika bustani ya Gethsemane, akafanya maombi usiku kucha, alikesha akisujudu, akilia, machozi akitoka kama matone ya damu, akimwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kikombe kile alichotaka kumwisha.
الإيمان والإيمان. كسروا بيوت نقوشهم وتبادروا لتمتع الإيمان والإيمان، لتمتع الإيمان والإيمان.
Ni kikombe gani? Wao walitaka kumnyesha kikombe cha mauti ya laana ili wauthibitishie ulimwengu kama huyu hakuwa nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asingeweza kuruhusu hawa watu waweze kufanikisha adhma yao, kwa sababu Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Inaelezwa kwamba dua aliyoiomba wakati ule ilikuwa na athari kiasi hiki, ilikuwa ni ya nguvu kiasi hiki, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu alikamletea malaika akiwa amevaa mavazi meupe.
قاموا بإتباع الرسول بغيرهم، كالعاشق المشغوف في ميدان.
Qur'ani tukufu katika sura Ali Imran inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alimwahidi Isa, alimwambia idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya.
قاموا بإتباع الرسول بغيرهم، كالعاشق المشغوف في ميدان، كالعاشق المشغوف في ميدان.
Nakumbuka Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, hakika mimi ndiye nitakayekufisha kifo cha kawaida, si hicho kifo cha laana wanachotaka wao kukufisha cha kushusha daraja. Nitakufisha kifo cha kawaida, halafu nitakunyanyua kwangu. Funuo wa Mwenyezi Mungu, wahi wa Mwenyezi Mungu huwa unaletwa na malaika, kama vile tunavyoona katika manabii mbalimbali.
فدموا رجال صدقهم في حبهم تحت السيوف أريقت القربان.
Hata wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril aliwahi kutokea akiwa amevaa mavazi meupe na alionekana pia hata na masahaba wengine wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فدموا رجال صدقهم في حبهم تحت السيوف أريقت القربان، تحت السيوف أريقت القربان.
Tunaona kwamba katika bustani ya Gethsemane Isa aliomba maombi ya dhati sana, akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba mpango wao ule usifanikishwe, ambao walitaka kuuthibitisha kwamba yeye ni mwongo, ambapo ungeleta athari mbaya sana kwamba hata hawa waliomfuata ungevunjika amani kama ungefanikiwa ule, na matokeo yake amani isingeweza kustawi, amani ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma kuja kuistawisha hapa duniani.
جاءوك منحولين كالعريان، فسترتهم بملاحف الإيمان.
Kwa Mwenyezi Mungu akaandaa mipango ya kumwokoa Nabii Isa alayhi salatu wasalam na ile njama za Mayahudi.
جاءوك منحولين كالعريان، فسترتهم بملاحف الإيمان، فسترتهم بملاحف الإيمان.
Tunaona kwamba alipopelekwa kule nani hii mahakamani kwa Pilato, Mwenyezi Mungu akamwonyesha ndoto mke wa Pilato. Wakati Pilato akiwa ameketi mahakamani, akapokea barua kutoka kwa mkewe ikimwambia kwamba usimfanye lolote mcha Mungu huyo, nimeteseka sana katika ndoto juu yake huyo. Tunaona kabisa mwelekeo wa Pilato ukaanza kubadilika, kwamba
شيئان كان القوم عميا فيهما، السيوف وكثرة النسوان.
huyu alikuwa nani? Mara tunaona Pilato anaanza kuwashawishi wana wa Israeli, jamani, huyu mtu tumsamehe. Kuna sheria ya kumsamehe ambayo inaweza kumsamehe mfungwa mmoja.
شيئان كان القوم عميا فيهما، حس المقال وكثرة النسوان، حس المقال وكثرة النسوان.
Mnaonaje kama tuitumie sheria ile kumsamehe huyu? Lakini wakakataa Wayahudi ambao walitaka damu ya Yesu, kwa sababu wao hawakuwa wanataka amani. Walikuwa tayari wameshakwenda nje ya mafundisho ya Taurati ambayo ni mafundisho asili ya amani. Sasa maadamu amekwenda nje, basi amani kwa ilikuwa. Na Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kustawisha amani. Wao walitaka kwamba huyu lazima afe.
النساء فحرمت إنكاحها، زين له التحريم في القرآن.
Wakawa tayari kumsamehe Baraba, alikuwa muuaji, alikuwa na kesi ya mauaji, alikuwa jambazi. Wakasema hapana. Pilato akastaajabu sana, akasema bana, mimi akanawa mikono yake na kuvunja kalamu.
النساء فحرمت إنكاحها، زين له التحريم في القرآن، زين له التحريم في القرآن.
Wale wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya vizazi vyetu. Na kweli historia ya baadaye ya Waisraeli inaonekana kweli walipata shida sana, walipata adhabu nyingi sana kutokana na hayo. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Mungu akawa amemwandalia mazingira kwamba asiweze kufa kile kifo cha laana. Kwa mpango wa Mungu tumeona kwamba alimuonyesha mke wa Pilato ndoto, na wote tunaelewa kwamba Mwenyezi Mungu akishapanga mpango huwa hauwezi kushindwa.
وجعلت بشرة لله محربا، وأزلت حاجتها من
Kwa hiyo akaandaa kwamba Yesu akawa amepangiwa akae pale kwa muda wa masaa 3 tu pale msalabani, ambayo hakuweza kutosha mtu kufa.
وجعلت دسترك العدام مخربا وأزلت حالتها من الميزان، وأزلت حالتها من الميزان.
Kwa pale msalabani akapatikana mazingira fulani, wale Wayahudi ambao walikuwa wamesubiri pale wahakikishe kwamba huyu mpaka anakata roho, wale ilibidi Mwenyezi Mungu aandae mpango wa kuwakimbiza, na wakakimbia pale ilipotokea tetemeko la ardhi lililokuja na giza ndani yake, wakakimbia, na inaelezwa kwamba wengine mpaka wakaacha viatu vyao.
كم شارب بالرشف دم فاتحا فجعلته في الدين كالنشوان.
Kwa hiyo pale kukawa hakuna sasa wala kushinikiza, wakawa wamebaki wanafunzi wake akiwemo huyu Yusufu Arimathaya pamoja na Nicodemus ambaye alikuwa tabibu.
كم شارب بالرشف دم فاتحا وجعلته الدين كالنشوان، وجعلته في الدين كالنشوان.
Hawa walikwenda kwa Pilato wakauomba wachukue mwili wake, wakaushusha, baadaye wakampaka manemane na marhami Isa, baadaye akampeleka katika lile pango lilikuwa la Yusufu wa Arimathaya kule ambapo kwa hakika alipata matibabu katika muda wa siku zile alizokuweko pale ndani. Baadaye tunaelezwa kwamba kwa hakika alitoka akawaendea wanafunzi wake, na mle ndani kwa hakika yale matibabu aliyopata kutokana na utaalamu wa Nicodemus aliyekuwa tabibu.
كم محدث مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن.
Baadaye alikwenda kwa wanafunzi wake akawaambia wakutane kule Emmaus,
كم محدث مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن، قد صار منك محدثا الرحمن.
na baadaye ilibidi Mwenyezi Mungu amwandalie safari ya kuweza kumwepusha na hao Wayahudi. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema wa aya wainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, kwamba tulimpa Isa na mama yake kimbilio katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemu.
كم مستهان بالرشوق تعشقا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان.
Sasa ilibidi Nabii Isa alayhi salatu wassalam ili aweze kustawisha amani, ilibidi aondoke katika eneo lile la wale Wayahudi ambao walikuwa kwa hakika wamethibitisha kabisa kwamba si watu waliopenda amani hata kidogo, na walikuwa tayari kutoa uhai wake ili amani isipatikane.
كم مستهان بالرشوق تعشقا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان، فجذبتهم جذبا إلى الفرقان.
Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu alikuwa ameandaa kwamba yeye awe mfalme wa mwanamfalme wa amani, aeneze amani ile. Amani ilifundishwa na Musa kupitia Taurati na manabii wengine, ilibidi yeye aendeleze. Na ndio maana aliwaambia safari fulani kwamba msidhani ya kuwa nimekuja kutangua Taurati au manabii, la, bali kutimiliza.
أحييت أموات القرون بجلوة ماذا يمثلك بهذا الشأن؟
Kwa Mwenyezi Mungu akamwandalia mazingira ya kuondoka pale ili wasiweze apate fursa. Kuna wakati fulani aliwahi kusema kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu.
أحييت أموات القرون بجلوة ماذا يمثلك بهذا الشأن؟
Yeye alikuwa anamaanisha kwamba kati ya makabila 12 ya wana wa Israeli, pale yalikuwepo makabila mawili tu pale Jerusalem au Palestine.
ماذا يمثلك بهذا الشأن؟
Kulikuwa na makabila mengine 10 ambayo toka enzi za mfalme Nebukadnezar aliwachukua hao watumwa. Alikuwa ni mfalme wa Babylon na alikuwa amewapeleka huko katika nchi za mashariki.
تركوا الغبوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة
Huko ndio alikuwa wamelowea makabila mengine 10 ya wana wa Israeli, naye akasema kwamba ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu.
الأحزان.
Alikuwa anamaanisha kwamba ujumbe wake itabidi uende uwafikie mpaka hao mataifa mengine 10.
تركوا الغبوق وبدلوا من ذوقه ذوق الدعاء بليلة الأحزان.
Kwa hiyo ilibidi apate kimbilio kama vile Qur'ani tukufu inavyotueleza, ila rabwatin, katika sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemo.
ذوق الدعاء بليلة الأحزان.
Na Mwenyezi Mungu anaposema sehemu iliyoinuka si utani, sehemu iliyoinuka kweli. Sasa leo tunapotizama, tunaposoma somo la jiografia, tunapotazama jiografia, tunaona kwamba sehemu iliyoinuka kuliko sehemu zote duniani ni miinuko ya Himalaya, ambapo unapatikana mlima mkubwa kuliko yote, mlima wa Everest huko kule.
كانوا ذرا نادي مثاني قبلها قد أحسنوا في سبحها كالعام.
Kule historia inatueleza kwamba kwa hakika
كانوا ذرا نادي المثاني قبلها قد أحسنوا في سبحها كالعام.
wana wa Israeli, yale mataifa 10 ndio yalikuwa yamelowea kule Kashmir, Afghanistan, India, yale makabila ya kule wana historia wameandika mengi kuhusiana na kamesema wale kwa hakika maumbile yao na mila zao na tamaduni zao ni tamaduni kabisa za wana wa Israeli.
قد أحسنوا في سبحها كالعام. قد كان متعهم أغاني دائما وعورا بعيد تارة بدنان.
Tena anasema wanaonekana ni wana wa Israeli zaidi kuliko hata hao Waisraeli wenyewe ambao wanaopatikana Mashariki ya Kati. Ukienda kule Kashmir utakuta kwamba wale wa Kashmir, wale wa Pathan, wale wa Afghanistan ni tofauti kabisa maumbile yao na culture zao na mila zao na tamaduni zao na hawa Wahindi wengine wa sehemu nyingine.
قد كان متعهم أغاني دائما عورا بعيد تارة بدنان، وعورا بعيد تارة بدنان.
Ni watu warefu wenye maumbile mazuri, walioumbika vizuri, na mila zao na mavazi yao yanafanana kabisa na wana wa Israeli. Sasa hawa ilibidi Nabii Isa alayhi salam awaendee, na Qur'ani tukufu inatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alimwandalia mazingira ya kwenda kule, na akasema kwamba wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in.
ما كان فكر غير فكر غواني أو شرب أو خيال جفاني. ما زاد فكر غير فكر الرهان، عاصوا برات أو خيال جفان، عاصوا برات أو خيال جفان،
Sasa hii sehemu ya kwenda huko ndani ya Qur'ani tumepata fununu Kwamba alikwenda, alipewa kimbilio sehemu hiyo. Details, mambo yake kwa kirefu haya utayapata zaidi kwenye historia, kwa sababu kwenye maandiko matakatifu, vitabu ya maandiko matakatifu, kwa mfano kama Qurani imetoa fununu, ukitaka kuelewa undani zaidi inabidi uende kwenye vitabu vya historia ndio uweze kujua kwamba ni wapi alipokwenda kule baada ya tukio lile la kusalimika na ule mpango wa Wayahudi waliotaka kuhakikisha kwamba wanammaliza kabisa ili asiweze kustawisha amani ile ambayo Mwenyezi Mungu alimwandalia.
كانوا كما في الفساد بجهلهم، راضين بالأوساخ والأدران، كانوا كما في الفساد بجهلهم، راضين بالأوساخ والأدران، راضين بالأوساخ والأدران.
Sasa tukifungua vitabu vya historia, kuna kitabu kimoja hapa ambapo kinaitwa Rauzatu Safa.
عيبان كانوا شعارهم من جهلهم، هم في الحمار ووثبة الترحال، عيبان كانوا شعارهم من جهلهم، هم في الحمار ووثبة الترحال، هم في الحمار ووثبة الترحال،
Hichi ni kitabu kinachojulikana sana cha historia. Kwenye ukurasa 130 na 135 wa kitabu hichi panajitokeza taarifa kwa lugha ya Kiajemi. Kitabu hichi kinaandikwa katika lugha ya Kiajemi ambayo inasema kwamba Isa, amani juu yake, aliitwa Masihi kwa sababu alikuwa msafiri mkubwa. Wanaeleza ndani yake baada, haya ni matukio baada ya kutoka kule. Sema alivaa shali ya hariri kichwani mwake na mgolole wa hariri mwilini mwake, alikuwa na fimbo mkononi mwake, alikuwa na tabia kutembea tembea kutoka nchi moja hadi nyingine na kutoka mji mmoja hadi mji mwingine.
كم الخلق كالظمآن، يا بحر المنعم المنان، تهوي إليك الزمر بالكيزان، يا بحر فضل المنعم المنان، تهوي إليك الزمر بالكيزان، تهوي إليك الزمر بالكيزان،
Usiku ulipoingia alitulia mahala alipokuwa. Alikula mimea ya porini na aliendelea na safari zake kwa mguu. Katika moja ya misafara yake, masahaba zake wakati mmoja walimnunulia farasi. Siku moja akampanda huyo farasi, lakini kwa vile hakuweza kuandaa masurufu kwa ajili ya kumlisha farasi huyo, akamrudisha. Akisafiri kutoka nchini mwake aliwasili Nasibain, mji ambao ulikuwa kwenye umbali wa maili 100 kutoka nyumbani kwake. Pamoja naye walikuwepo wachache miongoni mwa wanafunzi wake ambao aliwatuma mjini kwenda kuhubiri. Lakini huko mjini kulikuwa kuna uvumi mpya mpya ambao ni wa uongo na usiokuwa na msingi kuhusu Isa, amani ya Mungu juu yake, na mama yake.
يا شمس ملك الحسن والإحسان، نورت وجه البر والعنوان،
Kwa hiyo gavana ule mji aliwakamata hao wanafunzi na kisha kumwita Yesu, yani Isa bin Mariam. Isa aliwaponya baadhi ya watu kimiujiza na kuonyesha miujiza mingine. Kwa hiyo mfalme wa jimbo la Nasibain pamoja na majeshi yake yote na watu wake wakawa wafuasi wa Isa bin Mariam.
يا شمس ملك الحسن والإحسان، نورت وجه البر والعنوان، نورت وجه البر والعنوان.
Na ameelezwa kwamba kile kisa cha kuteremka kwa chakula kilichomo ndani ya Qur'ani tukufu ni cha zile zama za misafara yake hiyo baada ya kunusurika kutoka hapo na Jerusalem. Wapi alikwenda? Kwa nini alikwenda huku? Sehemu zilizoinuka ziko nyingi duniani.
قوم رأوك وأمة قد أحضرت من ذلك البدر الذي أسبان، قوم رأوك وأمة قد أحضرت من ذلك البدر الذي أسبان، من ذلك البدر الذي أسبان،
Kwa nini upande ule wa mashariki wa Kashmir? Kwa sababu kule ndipo walipokuwepo yale makabila mengine 10 ya wana wa Israeli ambayo yeye alisema ametumwa kwa ajili ya kuwafikishia ujumbe, ujumbe wa amani, ujumbe wa upendo, kwa kuwarudisha watu katika mafundisho ya asili ya Taurati kwenye amani na upendo. Kwa hiyo ilibidi hawa wote, mwenyewe shatabiri kwamba ninao kondoo wengine ambao sio zizi hili, wao wataisikia sauti yangu. Kwa hiyo alikwenda mpaka Kashmir kule. Historia inatuambia kwamba aliishi kule mpaka katika umri mpevu wa miaka 120. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi fulani inayopatikana ndani ya Kanzul Ummal jalada la 6, wakati alipokuwa anakaribia kufariki katika maradhul maut, alimwambia bintiye Fatma kwamba inna Jibrila akhbarani anna Isa ibn Maryam asha 20 wa 100 sana, kwamba sasa hivi malaika Jibril au Gabriel kama unavyoita ameniteremkia na kunifahamisha kwamba Isa mwana wa Mariamu aliishi miaka 120.
يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران، يبكون من ذكر الجمال صبابة وتألما من لوعة الهجران، وتألما من لوعة الهجران.
Kwa pale mlaba tukio la msalaba lile lilitokea katika umri wa miaka 33. Sasa toka pale mpaka miaka 120 inaonekana kwamba alipata umri wa zaidi ya miaka 90 zaidi, ambapo aliendelea kuwafikishia ujumbe hana. Mwenyezi Mungu alimlinda na kifo kile, kwa sababu kama kingefanikiwa mradi wa wana wa Israeli wa kutaka kumthibitisha kwamba yeye ni mwongo ungefanikiwa.
وأرى القلوب لدى الحناجر كربة، وأرى الغروب تسيلها العينان، وأرى القلوب لدى الحناجر كربة، وأرى الغروب تسيلها العينان،
Mwenyezi Mungu alikataa, akasema hapana, huyu haitawezekana aslan kuweza kupata kifo cha namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawa amemuokoa na kifo kile cha laana, kwa sababu huyu alikuwa ameandaliwa kustawisha amani na upendo, sio kwa yale makabila mawili tu yalikuweko pale Israeli. Kama alivyosema mwenyewe, ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili, wao wataisikia sauti yangu.
وأرى الغروب تسيلها العينان.
Ilibidi wale wengine mataifa 10 pia wasikie.
Kwa hiyo katika hii miaka mingine zaidi ya 90 ambayo tunaiona, alisafiri sana na historia za nchi za mashariki, mojawapo ikiwa kitabu hichi Rawza Safa na viko vitabu vingine ambavyo vinathibitisha kwamba kweli huyu aliwahi kufika katika nchi za mashariki kule na aliishi kule mpaka umri mpevu wa miaka 120 na akafariki kule na akazikwa kule katika mji wa Srinagar, mtaa wa Khanyar kule Kashmir, India.
يا من غدا نوره وضيائه كالنير غدا في نوره وضيائه كالنير ومن له ملوان كالنير ومن وعلم لوان.
Kaburi lake lipo leo na watu kwa maelfu kwa maelfu wamesha kwenda kulizuru. Mmojawapo akiwa John Alexander Faber Kaiser. Huyu ni Mjerumani ambaye baada ya kusikia mawaidha haya ya Ahmadiyya, yeye alienda mwenyewe akakaa kule miaka 3 pale Kashmir, na aliporudi akaandika kitabu Jesus died in Kashmir, kwamba Yesu alifia Kashmir, na akatoa ushahidi kabisa kwamba alikutana na makabila mbalimbali akiwemo limo kabila la Isakhel, ambayo inaonekana kabisa kwamba hewa Isakhel ilikuwa limetokana na kule alifariki katika umri mpevu wa miaka 120.
يا بدرنا يا آية الرحمن، أهل الهدى وأشجع الشجعان، بدرنا يا آية الرحمن، أهل الهدى وأشجع الشجعان، الهدى وأشجع الشجعان.
Sasa Waislamu kwa Wakristo wote tunamsubiri Isa bin Mariam kwamba atakuja tena katika zama zetu hizi, kuja kufanya nini? Kuja kustawisha amani, kuja kustawisha upendo. Mwenyezi Mungu alitoa bishara hii kwa Isa bin Mariam, akatoa bishara hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wote hawa Isa bin Mariam aliwaambia wanafunzi wake kwamba katika siku za mwisho Mwenyezi Mungu atanituma tena.
إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان.
Hata wanafunzi wake katika Mathayo 24 wakamuuliza, nini alama za kuja kwako? Akawaambia, mtasikia habari ya vita, nchi kupigana na nchi, watu wa nchi moja kupigana wenyewe, matetemeko ya ardhi, maradhi na nini na kadhalika.
إني أرى في وجهك المتهلل شأنا يفوق شمائل الإنسان.
Sema hii kwamba itakuwa ndio alama ya kuja kwa mwana wa Adam. Akasema pia watakuwepo wengi wa uongo watakaokuja katika jina langu na kufanya maajabu na kuwapoteza hata wateule.
يفوق شمائل الإنسان.
Mkiambiwa kwamba yuko barabarani msitoke, si barazani msitoke, yupo jangwani msitoke. Alafu akaeleza alama yake, anasema kwa maana kama vile umeme uonekanavyo kutoka mashariki hadi magharibi ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adam.
وقد انتفى تألمها وبصدقه وتعجبت ومعهد الأوهام، وقد اكتفى تألمها وبصدقه وتعجبت معهد الأوهام، وتعجبت ومعهد الأوهام.
Na mbele anasema na jua litakapotiwa kiza na mwezi utakapoacha kutoa nuru yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaja akatoa bishara kwamba Isa bin Mariam atakuja katika siku zetu za mwisho akiwa Imamul Mahdi hakaman adalan. Katika Ibn Majah anasema walal mahdiyu illa Isa, Mahdi siye isipokuwa ndiye Isa. Anasema kwamba yushiku man asha minkum an yalka Isa ibn Maryama imaman mahdiyan hakaman adlan, huenda atakayeishi kati yenu akakutana na Isa mwana wa Maryam akiwa Imam Mahdi na hakimu mwadilifu.
قد آثروا وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من فرقة الإخوان، وتكاثروا وفارقوا أحبابهم وتباعدوا من فرقة الإخوان، وتباعدوا من حلقة الإخوان.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile jua kutiwa kiza na mwezi kutoona mwanga wake akaifafanua kwa mapana zaidi pale aliposema inna limahdiyina ayataini lam takuna mundu khalqi samawati wal ard, yani kwa ajili ya Mahdi wetu kuna ishara mbili ambazo hazijawahi kutokea kwa yoyote kuanzia kuumbwa kwa mbingu na ardhi. Yankasifu alqamaru fi awwali lailati min Ramadan, kwamba mwezi utapatwa katika siku ya kwanza ya siku za kupatwa kwa mwezi. Ukisikia mwezi umepatwa ni aidha tarehe 13, 14 au 15 ya mwandamo wa mwezi, ambapo mwezi unakuwa mpevu. Watankasifu shamsu fi nisfi minha, na jua litapatwa katika siku ya katikati ya hiyo.
قد ودعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرأوا من كل
Kisikia jua limepatwa ni tarehe 27, 28 au 29, kwa hiyo katikati inakuwa ni siku ya tarehe 28. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba huyu Isa bin Maryam atakayekuja, imamukum minkum, atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi Waislamu.
فاهم، دعوا أهواءهم ونفوسهم وتبرأوا من كل
Atatokana kwa nini atokane na Waislamu? Uislamu ni kitu gani? Uislamu kwa hakika ndio mwendeleo wa dini mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu alizianza toka Adam, akawaleta mitume mbalimbali wakina Isa, wote hao walikuja kuandaa njia moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio alikuja kukamilisha jengo lile la Islam.
فاهم، وتبرأوا من كل فاهم.
Kwa hiyo unaposikia Islam uelewe ni jengo lile ambapo ndani yake mna matofali ya manabii wote walioleta sheria wa zama zilizopita, na pia na manabii ambao hawakuleta sheria walikuja kusafisha jengo lile katika hatua mbalimbali, akiwemo Isa bin Maryam.
ظهرت بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوثان،
Sallallahu alaihi wasallam alisema kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum wa imamukum minkum, mtakuwaje atakaposhukieni mwana wa Maryamu naye atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nani?
بينات رسولهم فتمزق الأهواء كالأوثان، وتمزق الأهواء كالأوثان.
Akasema yukimu nasa ala millati wa shariati, yeye ataimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu. Wa yad'uhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani tukufu. Man ata'u wa ta'ani, atakayemtii atakuwa amenitii mimi, man asoa atakayemwasi atakayemwasi.
في وقت ترويح اللوازم نوره ومن الجاهلين
Kwa hapa huyu Isa bin Maryam ambaye alikuwa anasubiriwa kuja katika zama zetu hizi, ukitaka kumwelewa vizuri namna ujio wake, ndio maana wakati mwingine akasema ujio mwana wa Adam utakuwa kama vile mwizi ajaye usiku.
Mwizi anapokuja usiku ni wachache sana wanaweza kumkamata mwizi, anachukua tahadhari zote, yani wengi hawataweza kumwelewa. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba mtu mwingine, kama ilivyotokea kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanamsubiri mtume mmoja aliyekuwa anaitwa Eliya, ambaye iliandikwa katika vitabu vyao, katika kitabu cha Wafalme, kwamba alipaa mbinguni wakati akiwa juu ya gari ya farasi, ukaja upepo wa kisulisuli, yani kimbunga, kikamchukua na kumpaisha mbinguni. Ndani ya kitabu cha Malaki imeandikwa kwamba kabla ya kuja kwa Adam, yani kwa mwana Adam au Yesu, kutakuja kwanza Eliya. Kwa hiyo Wayahudi wakawa macho yao mbinguni wanatazama Eliya lini atashuka kutoka mawinguni. Yesu alipotangazia kwamba yeye ndio Masia wao wanamsubiri, wanazuoni kati yao wakamuuliza, mbona hatujamuona Eliya? Yupo wapi Eliya? Yesu akamwambia, Yohana Mbatizaji ndio Eliya, wenye masikio na wasikie. Sasa ukawa mtihani kwa wana wa Israeli, wengi wakafeli kwa sababu wengi hawakutegemea kwamba ile ilikuwa ni lugha ya mafumbo, walidhani ilikuwa ni lugha ya dhahiri. Kwa hiyo wakawa wanamsubiri Eliya ashuke kutoka mbinguni. Na leo pia Isa bin Mariam alayhi salatu wasalam anasubiriwa katika hali kama ile ile, lakini yeye ndio alishalifumbua fumbo hili kwamba inaposemwa kwamba fulani amepaa mbinguni na atashuka, kupaa mbinguni mradi wake ni kwenda kwa Mwenyezi Mungu, yaani umepata mwisho wa kupandishwa daraja. Mtu aliyepaa mbinguni, kwa mfano Qur'ani tunaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba idha tawadha al-abdu rafa'ahu Allahu ila samai sabia, yani mja wa Mwenyezi Mungu anapojinyenyekeza basi Mwenyezi Mungu humpandisha mpaka katika mbingu ya saba. Sio mradi wake kwamba ukinyenyekea basi unapaa mbinguni na kililike, bali Mwenyezi Mungu anakunyanyua katika daraja la kiroho, daraja la kimbingu. Kwa hiyo Isa bin Mariam au Eliya kupanda kwao mbinguni, mradi wake ndio huu kwamba wao walipandishwa daraja la kiroho, daraja la kimbingu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Miraj alimkuta Isa bin Mariam kule, pia aliwakuta manabii wengine wote wakiwa kule. Alimkuta Musa kule, alimkuta Ibrahim kule, alimkuta Adam kule, alimkuta Idris kule. Hawa wote walikufa na kuzikwa hapa hapa, lakini kule walienda namna gani? Walikwenda kiroho. Kwa hiyo Isa bin Mariam vivyo hivyo, sawa sawa na manabii wengine, kupashwa kwake ilikuwa kiroho, na kuja kwake ilibidi aje mtu mwingine, kama vile Qur'ani tukufu inavyotueleza, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasudun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaupigia kelele. Mradi wake ni kwamba kuja kwa mwana wa Maryam katika zama hizi za mwisho kutakuwa kwa namna mfano kama vile Eliya. Kuja kwake mara ya pili kulikuwa kwa mfano kwa kudhihiri kwa nani? Yohana Mbatizaji, ambaye Yesu akamsema kwamba huyu ndiye Eliya alikuwa aje, na vivyo hivyo Isa bin Mariam ujio wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata yeye Yesu mwenyewe kama utatafakari maneno yake vizuri, utakuta amelieleza jambo hili pale aliposema kwamba mtu nione tena mpaka mmesema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Na Qur'ani inatueleza kabisa kwamba kuja kwa Isa bin Mariam ni kwa namna mfano, na watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapiga sana kelele kwamba mtu mwingine atakayetokana na umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu umati wa Muhammad ndio ule umati ambao umekuja kujumuisha nyimati zote, sheria zote za manabii wote walioanzisha nyimati hapo kabla, zote Mwenyezi Mungu amekuja kuzijumuisha ndani ya Qur'ani tukufu, ndani ya Uislamu, zile ambazo amezitaka kwamba zidumu mpaka siku ya Kiyama. Hizo kwa hakika, kwa hiyo unaposikia Islam kwa hakika ndio ukamilifu wa dini zile ambazo zililetwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Isa ilibidi atokee. Sasa leo tuko katika njia panda ya amani, kwa hiyo ndio maana nikasema Isa bin Mariam mwana mfalme wa amani. Naposema Isa bin Mariam tunamaanisha kuna Isa bin Mariam wawili katika historia. Yuko Isa bin Mariam aliyetumwa kwa wana wa Israeli miaka 2000 iliyopita, ambaye alistawisha amani na alitoa bishara kwamba katika zama zetu hizi za mwisho tena, ambapo amani itakapokuwa njia ya kupanda, basi Mwenyezi Mungu atamleta Isa bin Mariam kwa namna mfano. Hata ndani ya Qur'ani tukufu Isa bin Mariam yule amenukuliwa akitoa bishara kwa wana wa Israeli katika sura Saf pale aliposema Mwenyezi Mungu akimnukuu Isa bin Mariam anasema idh qala Allah wa idh qala Isa ibn Mariam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Mariam, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikishia yaliyo mbele yangu katika Taurati, wa mubashiran birasuli, na ninakupasheni habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja nyuma yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, litakuwa ni Ahmad. Hapa Isa bin Mariam alikuwa anatoa bishara huyo Isa bin Mariam atakayekuja katika zama za mwisho, ambao wafuasi wake wanamsubiri, Waislamu pia wanamsubiri kwamba jina lake litakuwa ni Ahmad.
Hapa ilikuwa inatolewa bishara kwamba huyo Isa bin Mariam atakayekuja kitazama atakuwa na jina lake ambalo atakuwa ni Ahmad, na atatokana na ndani ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio mkamilisho wa manabii wote, kuna matofali yao ndani ya jengo la Islam.
زوجا له التحريم في القرآن.
Sasa mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya aliutangazia ulimwengu mnamo mwaka 1891 kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia kwamba yule Isa bin Mariam ambaye watu walidhani kwamba yuko mbinguni, kwa hakika kweli yake ni kwamba Mwenyezi Mungu alimsalimisha na kile kifo cha laana ambacho Wayahudi walitaka kumfisha, akampa kimbilio katika sehemu iliyoinuka kule Kashmir, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba malaika Jibril alikuja kumfahamisha kwamba Isa bin Mariam aliishi miaka 120 na kwa hiyo alifia kule.
النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم القرآن. زوجا له التحريم في القرآن. وجعلت بسترة العدان حولها وأزلت حاجتها من البلدان.
Kwa hiyo maadamu alifia kule, kupaa kwake mbinguni ilikuwa ni kama vile walivyopaa manabii wengine kiroho, kimbingu, kidaraja. Wayahudi walitaka wamfishe kifo kile cha laana cha msalaba ili wamshushe daraja aonekane kuwa ni mwongo.
وجعلت بسترة العدان محرما وأزلت حاجتها من البلدان.
Mungu akamwambia, inni mutawafika, mimi ndio nitakayekufisha, warafiuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu katika daraja, sio kimwili. Kwa hiyo hapo kwamba Isa bin Mariam aliponyanyuliwa kidaraja, kwa kuja kwake mara ya pili ni lazima kuwe kwa namna mfano na mtu mwingine.
وأزلت حاجتها من البلدان.
Mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya mnamo mwaka 1900 akautangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha kwamba mimi ndio yule ambaye ninasubiriwa kuja kama Isa bin Mariam. Kwa ndugu zetu Waislamu na ndugu zetu wa Kristo, wote wanamsubiri huyu, na wakitizama ndani ya vitabu vyao watakuta ishara za ujio ule wa Isa bin Mariam ambao zimetimia kwangu.
فجعلته صديقا وسيان. مرشدا واقفا فجعلته صديقا أحواني.
Kwa mfano, mnamo mwaka 1894 ile bishara ya kupatwa kwa jua na mwezi ambayo ilitabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu kwa kirefu, na Isa bin Mariam pia ameitaja mle katika Mathayo 24 kule mbele 29, na jua litakapotiwa kiza, ile ishara ikatimia vile vile neno kwa neno mnamo mwaka 1894 tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani ya mwaka 1894 mwezi ulipatwa, na tarehe 28 ya mwezi huo wa Ramadhani mwaka 1894 jua likapatwa mnamo upande wa mashariki wa dunia.
فجعلته صديقا أحواني. مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن.
Mwaka wa kesho yake 1895 alama ile ile kwa tarehe zile zile upande wa mashariki zikatokea upande wa magharibi ya dunia, kama vile Yesu alivyosema, kama vile umeme uonekanavyo kutoka mashariki hadi magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adam.
مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن.
Kwa hiyo hizi ndio bishara aliyotayarisha watu wake.
قد صار منك محدث الرحمن.
Sema wengi watakuja uongo, watafanya maajabu mengi na kuwapoteza watu wateule. Kufanya maajabu kwamba watafanya, lakini ishara ya kuja kwa mwanadamu itaonekana mbinguni. Ishara ya kupatwa kwa jua na mwezi ni ishara ambayo hakuna mtu yote anaweza akasema kwamba ameiforge kwamba hii ni, lakini ziko ishara nyingi, abracadabra watu wanatumia, elimu ya hypnotism wanatumia, mesmerism wanatumia na kudanganya, lakini hiyo ishara yake itaonyeshwa mbinguni na hakuna yote atakayeweza kuforge, na hii ndio itakuwa alama ya ukweli.
كها من للرسول عشق من فجذبته جذبا إلى الفرقان. كها من للرسول عشقا فجذبته جذبا إلى الفرقان.
Na hii alama ilidhihiri wakati mwanzilishi wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hazrat Ahmad amekuja tangazia ulimwengu kwamba Mwenyezi Mungu amenifahamisha mimi ndio yule anayesubiriwa kama Isa bin Maryam.
فجذبته جذبا إلى الفرقان.
Sasa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ndio maana iko mstari wa mbele katika kustawisha amani. Watu wengine wanaweza kushangaa kwamba sasa wewe kwa nini unamuelezea Isa bin Mariam badala ya kusema ndio Isa bin Mariam kwa hakika anatuhusu sana Waislamu kwa sababu tumepewa bishara za kuja kwake, kwani tunamsubiri.
أشبعت أوقات القرون بجلوة ما زالوا ما تلك بهذا الشأن.
Vivyo hivyo tunamweleza Isa bin Mariam katika njia nzuri ambapo naletisha.
أحييت أوقات القرون بجلوة ما زالوا ما تلك بهذا الشأن.
Iliwahi kutokea miaka ya nyuma hapo, karne moja iliyopita, wakati Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya inaanza, miaka ile kulikuwa na baadhi ya mabaniani, baadhi ya mapadri ambao walikuwa wakitumia lugha mbaya sana dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na matokeo yake damu nyingi ikawa inamwagika.
ما زالوا ما تلك بهذا الشأن.
Waislamu kama unavyojua, watu wa jadi wanampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wanapita kiasi.
تركوا العبوق وأكثروا من دركه درك الدعاء بليلة الأحزان.
Matokeo yake ikawa kwamba wanaonyesha jadba kama zilivyoonyeshwa wakati Salman Rushdie hapa na kadhalika, wakamwaga damu, wakaua. Lakini Sayyidina Khalifa wetu wa pili wakati ule akasema, kwa nini tufanye maandamano?
تركوا العبوق وبدلوا من دركه ذوق الدعاء بليلة الأحزان.
Na ni kwamba watu hawajamjua, watu wako Wakristo wengi wanaodhani kwamba Waislamu wanamsema vibaya Isa bin Mariam, wanamuona ni nani, kumbe sivyo. Kwa hiyo hawa watu ni lazima waelewe kwamba Islamu imemsema nini Isa bin Mariam na maana inamheshimu kiasi gani, kiasi kwamba ikaanzishwa mikutano ya namna hii ya Siratun Nabii.
ذوق الدعاء بليلة الأحزان.
Akasema mfanye mikutano mingi, mueleze sira, maisha, hulka, maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
كانوا منذرا ما للمساكن قبلها قد أحسروا في صبحها كالعام.
Na akaanzisha pia mikutano ya namna hii kwamba viongozi wa dini mbalimbali, aje kwa mfano padri aongelee mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aje shekhe aongelee mazuri ya Isa bin Mariam, aje fulani aongelee mazuri ya pandit, yani ya kiongozi wa masingasinga.
كانوا منذرا ما في المساكن قبلها قد أحسروا في صبحها كالعام.
Na kwa namna hii basi watu wataanza kuona kwamba kweli hizi dini ni kitu kimoja kuliko tukiwa katika hali ya mbalimbali.
قد أحسروا في صبحها كالعام.
Kwa hiyo Isa bin Mariam kama nilivyosema hapo mwanzo, ni huyu mwana mfalme wa amani.
قد كان ما
Hapo mwanzo yule Isa bin Mariam aliyekuja mara ya kwanza kwa wana wa Israeli, kama vile Qur'ani tukufu inavyotueleza na yeye mwenyewe alivyosema kwamba sikutumwa ila kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli, alikuja kuongoza Waisraeli. Waisraeli walikuwa wameshakwenda njia panda, walikuwa wameshaiacha Taurati, wameshakwenda mbali na mafundisho ya Taurati, wakawa ni waovu kuliko wote, wakawa wanaua, wanadhulumu vya watu. Isa bin Mariam akaletwa na Mwenyezi Mungu kwamba hayo mafundisho yenu ya kumdhulumu mtu, ya kwenda hovyo na nini, hasima sio chimbuko zuri la amani, sababu unapomdhulumu mtu anajenga chuki ndani yake, naye anafikiria kwa siku na mimi lazima nitamlipizia kisasi. Amani tayari imeshakwenda njia panda. Amani italetwa tuna uadilifu, ucha Mungu, upendo na kuhurumiana na kuvumiliana. Hicho ndicho alichokuja kusisitiza Isa bin Mariam kwa Wayahudi, na wale Wayahudi waliomkubali, basi Mwenyezi Mungu akawabariki wakaweza kustawisha amani. Baadaye walipotawala dunia ile, kwa hakika walistawisha amani sehemu nyingi sana, wale waliofuata mafundisho yake. Vivyo hivyo katika zama zetu hizi za leo, Isa bin Mariam namna mfano ambaye ametokea kwa ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya, amekuja na roho ile ile ambayo alikuja nayo Isa bin Mariam, mafundisho ya uvumilivu. Waahmadiyya kule Pakistan wanauawa. Khalifa mtukufu anawaambia msilipize kisasi, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, mwachieni Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba mpaka watu wanashangaa hawa watu ni wa namna gani? Mpaka nchi za Marekani, za Ulaya huko wamempa Khalifatul Masih lakabu kwamba ni mwanamfalme wa amani, kwa sababu haionekani. Wengine ukiua leo basi 20 utakuta upande mwingine wanaua tena, wanalipiza kisasi, na matokeo yake ndio vurugu inaendelea. Lakini jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, Waahmadiyya wengi wanauawa kwa dini yao, lakini wanasema tufuate mafundisho yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume Mwenyezi Mungu, wakina Isa bin Mariam, wakina Musa, Harun, mitume wote wa Mwenyezi Mungu walikuja kuwafundisha watu wao waishi kwa amani na upendo. Isa bin Mariam alitekeleza sana katika zama zile, na katika zama hizi tunaye Isa bin Mariam wa mfano ambaye amedhihiri akiwa ni kiongozi wa jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya aliyoianzisha katika zaidi ya miaka 100 iliyopita. Isa bin Mariam, mwana mfalme wa amani. Isa bin Mariam alikuja kufundisha nini? Alikuja kuwarudisha Wayahudi katika mafundisho ya Taurati. Taurati ilifundisha nini? Ilifundisha amani, ilifundisha upendo. Wakati alipokuja Isa aliwakuta Wayahudi wako namna gani? Wako katika hali mbaya. Vivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba sayati zamanun la yabqa min alislami illa ismuhu, itafika zama Waislamu hautabakia chochote isipokuwa jina lake tu. Wala yabqa min alqurani illa rasmuhu, na Qurani itabakia kitu isipokuwa maandiko yake. Masajiduhum amiratun wa hiya kharabun min alhuda, misikiti ya Waislamu itakuwa imejaa mikubwa, lakini itakuwa imeharibika kabisa kwa mwongozo. Ulamau sharru man tahta adimi sama, maulama wao watakuwa ndio waovu kuliko wote chini ya mbingu. Min indihim takhruju alfitna wa fihim taud, fitina itaanzia kwao, itaanzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema katika zama hizo umati wangu utakapogawanyika katika makundi 73, alisifika kwamba itafika zama ambapo umati wangu utafanana sana na wana wa Israeli kama viatu viwili vilivyofanana, ukashindwa kutofautisha kipi cha mguu upi na kipi cha mguu upi. Ndipo pale akasema wana wa Israeli waligawanyika katika makundi 72, umati wangu utagawanyika katika makundi 73, yote itakuwa motoni isipokuwa kundi moja tu. Akaulizwa ni lipi? Akasema ile itakayokuwa kama mimi na masahaba zangu. Sasa ni wakati gani wana wa Israeli walipokuwa makundi 72? Ni wakati pale alipodhihiri masihi wao Isa bin Mariam, ambaye akaanzisha kundi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, wakatoka wacha Mungu kutoka makundi yote wakaungana na kundi lake, ndilo ambalo liliweza kuanzisha dini ile ya Musa kama ilivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Leo vivyo hivyo katika zama hizi Waislamu pia tuko katika makundi makundi. Kwa tunataka kama ametokea mtu na kudai kwamba yeye ndio yule Masihi Isa bin Mariam anayesubiriwa, na wakati ule kweli tukaa katika makundi hayo, basi tunatakiwa kama tunataka amani sawasawa idumu duniani, basi Wakristo tunabidi tutizame bishara zilizomo ndani ya vitabu vyetu ambazo zinamwangukia huyu Ahmad aliyekuja katika zama hizi, na vivyo hivyo Waislamu tizame bishara zilizomo katika vitabu ambayo watakuta zote zinamwangukia huyu, masingasinga hivyo, mabudha hivyo hivyo, mazorasta hivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo basi matokeo yake na kuweza kumtambua huyu, basi tuelewe kwamba tutakuwa tumeihakikishia dunia yetu amani. Maana amani kwa njia panda, watu wengi hawajui.
Wengine wanafikiri labda tukiwa na hivi ndio tutapata amani. Hapana. Amani itapatikana kwa kufuata miongozo ambayo imeandikwa na Mwenyezi Mungu, miongozo ya maandiko matakatifu. Tukifuata yale miongozo ile, basi tuelewe kwamba amani itapatikana. Tupo katika zama ambapo wote tunamsubiri Isa bin Mariam. Waislamu wanamsubiri Isa bin Mariam, Wakristo pia wanamsubiri Isa bin Mariam, na wote wanamsubiri kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu ambaye alionyesha uvumilivu mkubwa, alipata shida sana kwa ajili ya kustawisha amani. Hebu fikiria, msumari upigwe katika mkono unatoboa mpaka kwenda kwenye nyani hii kwenye msalaba pale, ni adhabu kubwa sana, na miguu hivyo hivyo. Lakini yote alivumilia kwa sababu gani? Alitumwa na Mwenyezi Mungu ili kuja kustawisha amani, kuleta mafundisho sahihi ya kustawisha amani, mafundisho yale kama alivyopokelewa na Musa, mafundisho ya Taurati ndio alikuja kuyadumisha yale, kwamba watu wadumu, ili wadumu katika amani wafuate mafundisho yale. Na yeye pia akawaambia, ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia sasa hivi, ila atakapokuja huyo Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Alikuwa anamaanisha kwamba atakuja Roho wa kweli atakayeeleza kweli yote. Ni nani huyu Roho wa kweli atakayeeleza kweli yote? Ndio yule aliyetajwa katika Kumbukumbu la Taurati 18:18 pale wana wa Israeli katika mlima Horeb walipokataa kusikia neno la Bwana. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kwamba nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Ndugu ya wana wa Israeli ni wana wa Ismail, ni Waarabu. Nabii Mwarabu aliyetokana na Waarabu wa Ismail alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuja kukamilisha dini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika siku za akhir zamani, nabii mfano wa Isa atatokea miongoni mwenu, wote mtatakiwa mumfuate. Yule atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi. Kwa hiyo amani leo, kwa hakika, kama tunataka amani istawi, basi Mwenyezi Mungu ameshatuletea njia. Isa bin Mariam, mwanamfalme wa amani, alithibitisha miaka 2000 iliyopita aliweza kustawisha amani, wale waliomfuata walipata amani. Na sisi katika zama zetu hizi, Isa bin Mariam tayari amekwisha tokea ndani ya umati huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio umati ambao umekusanya mafundisho ya manabii wote, ndilo jengo ambalo lilijengwa na manabii wote. Kwa hiyo Masihi aliyedhihiri katika zama hizi ndiye mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, ameutangazia ulimwengu kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwaunganisha watu wa dunia nzima katika dini moja, katika mwelekeo mmoja, katika amani, katika upendo. Amani imechimbukia kwenye mioyo, kwenye upendo. Kwa hiyo huu ndio ujumbe, maana akasema kwamba Isa bin Mariam mwana mfalme wa amani amekuja kustawisha amani katika zama hizi. Kama tunataka basi turujie katika Isa bin Mariam yule ambaye amedhihiri, ambaye na kuanzisha jumuiya hii ya Uislamu Ahmadiyya. Asanteni sana.
Naam, mpenzi msikilizaji, basi mgeni tuliye naye studio anajulikana kama Kaluta. Msikilizaji, inawezekana pia ukawa na maswali. Nambari ya simu ni 0689602024. Kwenye line ya simu. Hello, hello.
Halo dada, hapo studio.
Hapa studio kwema, karibu.
Asante dadangu. Mimi namuuliza tu huyo ambaye aliyekuwa amezungumza hapo, namuuliza swali langu kuwa yeye kama yeye anaamini yule aliyesulubiwa pale msalabani ni kweli Bwana Yesu?
Ehe.
Hilo swali la kwanza.
Ehe.
Alafu swali la pili namuuliza tena, huyo Bwana Yesu yeye aliletewa yule kama mfano wake.
Eh.
Sasa yeye anasema alitoa uhai wake akapigwa misumari kama alivyozungumzia kwa ajili ya watu wengine. Sasa ni Mungu gani ambaye anayeweza kumsulubu mtumishi wake ambaye anaoleta ujumbe kwa raia wengine ambao ni sisi, anayeweza kumsulubu kiasi hicho mpaka akakaa msalabani na akasulubiwa? Ni Mwenyezi Mungu gani ambaye anaweza kumsulubu hivyo mtumishi wake? Naye anitajie.
Haya.
Maswali yangu ni hayo mawili dada yangu.
Haya.
Naitwa Magido Family kutoka pande za Kondoa hapa maeneo ya Minazini, Kilosa, ndugu yangu.
Anasema swali lake la kwanza, anasema je, unaamini yule aliyesulubiwa ni Yesu? Lakini swali lake la pili anasema ni Mungu gani ambaye ameweza kuruhusu mtu wake aweze kusulubiwa? Haya ndo maswali yake mawili.
Sawa, yule aliyetundikwa pale msalabani alikuwa ni Yesu, lakini hakusulubiwa. Neno la kusulubu maana yake ni yule mtu aliyetundikwa msalabani mpaka akafariki na kufia pale msalabani. Kulingana na Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anakataa kwamba manabii wale wana wa Israeli walijitahidi na walijigamba, akasema kwamba inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam, hakika tumemua Masihi Isa mwana wa Maryam. Mwenyezi Mungu anasema ma qataluhu, hawakumua kwa njia yoyote, wa masalabu, wala hawakumua kwa njia ya msalaba.
Walakin shubbiha lahum, lakini alifananishwa kwao. Yaani walipomuona wakadhani amekufa, lakini kwa hakika alikuwa amezimia tu pale msalabani, wakadhani amekufa. Na ushahidi pia unapatikana hata katika maelezo ya Biblia kwamba tunaambiwa kwamba alikuja askari wa Kirumi baada ya kumuona amekufa, akamchoma mkuki kwenye ubavu wa kulia, ikatoka damu na maji. Hii ni uthibitisho wazi kabisa kwamba moyo wake bado ulikuwa unasukuma damu, sababu ile damu inaelezwa ilitoka kwa nguvu. Kwa hiyo hii ni uthibitisho kwamba pale alionekana tu kama amekufa, lakini alikuwa amezimia. Na wale Wayahudi ambao walikuwa na mpango wa kutaka kuhakikisha kwamba yule mpaka anakata roho pale, Mungu alileta tetemeko la ardhi ambalo likawafanya wale wakimbie na kuacha pale Isa bin Mariam akiwa na wanafunzi wake waaminifu akiwemo Yusufu wa Arimathaya na Nicodemus aliyekuwa tabibu, ambao wakauchukua ule mwili wake wakenda wakautibu ndani ya lile pango lilikuwa limechongwa katika bustani wa Yusufu wa Arimathaya ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa siri wa Yesu. Kwa hiyo yeye kwa hakika hakusulubiwa, kwa maana kwamba hakufa msalabani. Wale walitaka afe msalabani ili athibitishe kwamba amelaaniwa. Ndio maana alipokwenda kuomba katika bustani ya Getsemane, Mwenyezi Mungu akaipokea dua yake kwa kumtetea na malaika, akamletea malaika akiwa amevaa mavazi meupe. Na Waebrania 5 mstari wa 7 inatueleza kwamba Mwenyezi Mungu alimpokelea maombi yake aliyoomba kwa vilio kule katika bustani ya Getsemane. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwepusha na kile kifo cha laana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kukubali hata kidogo mpenzi wake, nabii wake mpendwa asulubiwe, kwa maana kwamba afe msalabani. Kwa hiyo kwamba wale waliomuona wakadhani amekufa kwa hakika, lakini ukweli ni kwamba pale alikuwa amezimia, na baadaye wanafunzi wake wakamchukua wakamtibu katika lile pango, na historia inatuelesha kwamba baadaye alikwenda akaonana nao, akakutana nao na kadhalika. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa mambo kwamba ni yeye Isa mwenyewe au Yesu mwenyewe aliyewekwa pale msalabani, lakini Mwenyezi Mungu aliandaa mazingira ili asife pale. Na yeye mwenyewe Yesu pia alishatoa bishara hapo kabla kwamba atasalimika na kifo kile, kwa sababu ilikuja wanafunzi wakamuuliza Wayahudi, Mwalimu, tunaomba ishara. Ishara ni habari ambayo unaipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ndani yake mnakuwa na mambo ya ghaibu. Akamwambia, kizazi kibaya cha tafuta ishara hakitapata ishara ile ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokaa siku tatu siku na mchana ndani ya tumbo la samaki, vivi hivi ndivyo mwana wa Adam atakavyokaa ndani ya moyo wa nchi. Kwa kama vile Yona alivyokaa ndani ya samaki, aliingia mle akiwa mzima, akakaa mle akiwa mzima, na akatapikwa fikeni akiwa mzima. Akasema vivi hivi ndivyo mwana wa Adam atakavyokaa ndani ya moyo wa nchi. Kwa hiyo kwamba ilibidi aingie ndani ya pango la Yusufu Arimathaya akiwa mzima, na akae mle mzima na atoke mle akiwa mzima. Kwa hiyo hapo ndipo ile ishara itakuwa imetimia, kwa kuwa yule alikuwa ni nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu. Ishara aliyotoa, na kaombwa ishara na akamwambia mtapata ishara hii ya nabii Yona, ile basi ilikuwa ni lazima ilitimie, na ilitimia hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwepusha na zile njama za Wayahudi za kutaka kumdalilisha yule, kumshusha daraja, aonekane kuwa ni Mungu. Akasema haiwezekani kwamba mja wangu afe kifo hichi cha laana. Kwa hiyo akawa amemwokoa. Ndio Uislamu inavyofundisha. Uislamu inamheshimu sana Isa bin Mariam. Kwa hiyo naona kwamba kwa hakika haiwezekani hata kidogo mtu yule awe amelaaniwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu namna hivi, kwa sababu ukifungua lugha laana ina maana mbaya sana. Ukifungua lugha, kamusi za lugha zote, amelaaniwa ni yule mtu ambaye ni adui wa Mungu na rafiki wa Ibilisi, mtu mbaya sana. Sasa haiwezekani Yesu akashika sifa hizo. Ibilisi alijitahidi kwa siku 40 ili kumshawishi, lakini akashindwa kabisa. Kwa hiyo haiwezekani kabisa neno laana liweze kutimia kwake.
Haya msikilizaji, hayo ndio majibu uliyoyapata kutokana na muda kwamba unatuvuta shati kweli kweli. Tutakuwa tuna swali moja msikilizaji utauliza kwa kifupi, na mgeni niliye naye pia ataweza kukujibu kwa kifupi. Kwenye line ya simu leo
Hapo studio.
hapa studio ni kwema, karibu.
Mimi nataka nimuulize wewe bwana kwamba Waisraeli waliishi Misri na kule Misri kulikuwa na mafirauni. Au mafirauni ni kabila au mafirauni ni dini? Na kama ni dini, ni dini gani waliokuwa wanaishi kule Misri?
Haya, asante sana,
Hawa
Yakobo Daudi Magwe, mwenyekiti wa Wagani Tanzania.
asante sana Mabwe.
nashukuru. Wafirauni kwa hakika walikuwa ni wafalme wa Misri, ndio walikuwa wanaitwa lakabu ya Firauni. Kwa hiyo alikuwa akitoka Firauni huyu anakuja Firauni huyu anakuja Firauni huyu, yani ile ilikuwa ni lakabu ya wafalme wa Misri. Kwa hiyo yule Firauni wa wakati wa Nabii Musa ndio yule ambaye alipambana na Nabii Musa na baadaye kughariki katika maji. Hawa walikuwa wamewateka wana wa Israeli na kuwafanya watumwa kwa karne nyingi sana. Kwa hiyo Firauni walikuwa ni wafalme wa Misri.
Kuna swali ameuliza kwamba lile ni kabila au ilikuwa ni nini?
Hapana, wale sio kabila. Firauni ni kama nilivyokueleza, ni lakabu ya wafalme wa Misri.
Msikilizaji, tunaweza kusema kwamba kwa leo tunaweza kuishia hapo, lakini kabla sijahitimisha kipindi nimkaribishe Bwana Kaluta aweze kukuaga.
Ndio ndugu zanguni, nashukuru sana kwa kutusikiliza. Ujumbe ndio kama hivyo tuliokuleteni. Dunia iko njia panda, amani imesawanyika na watu wengi wanajiuliza tutaipataje amani? Mwenyezi Mungu tayari ameshamleta yule ambaye tunamsubiri. Waislamu kwa Wakristo, watu wa dini mbalimbali, wote tunamsubiri mtu mmoja. Huyu amekuja, lakini dunia bado haijamtambua. Kama tunataka amani, tushikamane na mafundisho yake na jumuiya yake, basi mtaona namna gani Mwenyezi Mungu atakavyoweza kuistawisha amani na upendo duniani. Asanteni sana.
Haya msikilizaji, mimi mpaka hapo naweza kusema pia sina la ziada. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata. Jina langu ni Gladys Mapeka, si vibaya kukwambia kwa heri. Uwe na usiku ambao ni mwema. Tutakutana tena baadaye.
له التحريم في القرآن. أما النساء فحرمت إنكاحها زوجا له التحريم في القرآن، زوجا له التحريم في القرآن. وجعلت دسكرة المدام مخربا وأزلت حانتها من البلدان، وجعلت دسكرة المدام مخربا وأزلت حانتها من البلدان، وأزلت حانتها من البلدان. كم شارب بالرشف دنا طافحا فجعلته في الدين كالنشوان. كم شارب بالرشف دنا طافحا فجعلته في الدين كالنشوان، فجعلته في الدين كالنشوان. كم محدث مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن. كم محدث مستنطق العيدان قد صار منك محدث الرحمن، قد صار منك محدث الرحمن. كم مستهام للرشوف تعشقا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان. كم مستهام للرشوف تعشقا فجذبتهم جذبا إلى الفرقان، فجذبتهم جذبا إلى الفرقان.